Wanawake walichukua nafasi muhimu katika mapinduzi ambayo yaliiangusha serikali ya zamani ya Misri. Karibu miaka miwili sasa, wengi wanasema wameona mafanikio kidogo. Katika suala la usalama wa kimwili, wanaharakati wanasema hatma ya wanawake inazidi kuwa mbaya zaidi. Heba Morayef ni mkurugenzi wa Human Rights Watch nchini Misri.
Gang rape cases. And the response to that, of course, has been zero response from the government
Kumekuwepo na kesi nyingi za kuvamiwa na ghasia za ngono na hivi karibuni kesi za kubakwa na watu wengi, na jibu kwa hayo limekuwa sifuri kutoka.
Wanaharakati wanasema juhudi za serikali kuwasaidia wanawake zimeshindikana. Mwanasaikolojia Farah Shash wa kituo cha Nadim Center mjini Cairo anafanya kazi na waathirika wa ghasia za ngono.
Women's issues in the parliament or
Kila tunapojadili masuala ya wanawake katika bunge au katika mdahalo wa umma, wanasema hilo si kipaumbele, kwamba hatuamini kama ulinzi wa wanawake na ushiriki ni kipaumbele, hasa kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa na mapinduzi na mfumo wa siasa na mengine mengi.
Wakati haki za wanawake zilikuwa zinalegalega chini ya mfumo wa zamani, wataalamu wa sheria wanasema katiba mpya ya taifa iliyopitishwa huku kukiwa na upinzani mkali mwezi uliopita inaondoa dhamana za kiraia. Mwanamke huyu ni kijana, ni miongoni mwa watu wengi ambao waliingia mitaani kupinga kwa sababu ya wasiwasi alionao.
To the they didn't write things specifically.
Maelezo mengi katika katiba hawakujaribu kusema jambo fulani kwa uhakika kuhusu wanawake kutetea haki zao.
Kwa kuongezea kupitishwa kwa sheria za kujilinda, makundi ya haki anasema kunahitajika mageuzi makubwa katika mfumo wa elimu ambao unawaonyesha wanawake wanatakiwa wawe wanyenyekevu, uchumi ambao unawaachia vijana wengi bila ajira, na jamii ambayo ina azma ya kumlaumu mwathirika wa shambulizi. Baadhi ya makundi ya kiraia yanatoa hifadhi kwa wanawake katika maandamano na maeneo mengine ya hatari. Mwana saikolojia Shash anasema mwenendo huu huenda umesaidia kuleta uelevu, lakini ukiangalia kwa ndani unapotosha.
can't move with human shields all the time on the Egyptian street. We need to know that the system
Wanawake hawawezi kutembea bila kuwa na ngao ya kuwalinda katika mitaa ya Misri. Tunahitaji kufahamu kwamba mfumo unatulinda. Tunahitaji kufahamu kwamba wanaume hawatuoni sisi kama vifaa vya ngono tunapotembea mitaani.
Idadi ya kesi zinazoongezeka ambako walinzi wamewashambulia washukiwa ni maendeleo yanayotia wasiwasi, anasema mtetezi wa haki Morayef.
to private citizens to become involved in.
Hii leseni mpya ambayo imepewa raia binafsi kujihusisha zaidi katika ghasia ni ya hatari zaidi kuliko ile ya kwanza, kwa sababu udhaifu wa jukumu la serikali, na hili kwa hakika linafungua milango kwa uzalendo kujiingiza.
Wakati makundi ya haki yanaiangalia serikali ya Kiislamu kwa jicho la tahadhari, wanadai kuwa ni kwa maslahi ya kila mtu pamoja na viongozi kuchukua jukumu kubwa na kuzidisha usalama kwa wanawake.